Karibu mtazamaji wangu, tuendelee kubarikiwa kwa pamoja. Nikawa nimekuambia kwamba siku ya leo nina mgeni ambaye anajulikana kwa jina Linah Mumo. Atakuwa anatueleza zaidi kuhusu maisha yake ya uimbaji, ila kwa sasa karibu mtumishi wa Mungu.
Asante.
Naomba kujua majina yako kamili na unatoka eneo lipi?
Asante sana mtazamaji wangu. Majina yangu naitwa Evangelist Linah Mumo. Nimetokea sehemu za Mombasa na zaidi ya yote nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Ndio.
Evangelist Mumo, Linah Mumo ni nani?
Evangelist Linah Mumo ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwanza ni mama. Ana familia, ana watoto wawili na mume mmoja.
Amen.
Unajua siku hizi ni vizuri kusema mume mmoja maana wamekuwa wengi. Watu wana wengi, lakini wangu ni mmoja tu, anaitwa Mumo na wana wawili.
Amen.
Na mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na pia hapo hapo ni mhubiri.
Amen. Amen.
Amen.
Asante. Nashukuru Mwenyezi Mungu, ila siku ya leo tutazungumzia mambo ya uimbaji. Safari hii ya uimbaji ulianza lini? Ni lini ulijua ya kwamba una jambo fulani ambalo Mungu anataka kuweza kumtumikia kupitia uimbaji?
Safari ya uimbaji nilianza kitambo sana nikiwa mdogo. Maana nakumbuka nikiwa class 4 nilitunga wimbo. Na nikawa hata before then nilikuwa naimba kwa assembly shuleni. Yaani nilipenda tu kuimba nikiwa bado mdogo, nilipenda tu kuimba. Lakini nikiwa class 4 ndio nilitambua kweli niko na kipaji cha uimbaji. Nilitunga wimbo.
Amen. Na baada ya pale sasa ilifika lini ukaona ya kwamba unaweza rekodi nyimbo?
Baada ya sasa hapo, unajua bado niko mtoto na bado nasoma. So ilibidi nivumiliane hivyo na kusoma, lakini nikawa kinanitesa sana, kipawa kinanitesa. Ninapenda tu kuimba, yani kitu mtu assembly nakimbia haraka nikaimbe. So nasikia kinanichoma tu ndani. Nilipomaliza shule sasa ndio nikaja Mombasa. Nilipokuja Mombasa ikawa bado nasikia kuna kitu bado sijafanya. Nilikuwa naimba kwa kwaya, nilikuwa naimba kwa praise and worship, lakini ndani yangu kulikuwa na kitu kilikuwa kinachemka. Kuna kitu kilikuwa kinafanya kazi tu.
Amen.
So nikawa nauliza Mungu nifanye nini? Unajua sasa kuimba una nyimbo ndio, lakini kwenda studio ni pesa. Sasa changamoto ilikuwa kwa pesa.
Amen. Na unaposema wakati ulifika Mombasa, nyumbani ni wapi?
Nyumbani Kitui, natoka Kitui County.
Eneo linaitwa vipi?
Kisasi Nguni.
Amen. Huko kuko salama?
Kuko salama.
Lakini siku ya leo umetoka Mombasa.
Nimetoka Mombasa.
Kanisa ni lipi hili?
Kanisa ni AIC Tudor.
Amen. Na jina la mchungaji wako?
Nina wachungaji wawili, kanisa letu ni kubwa, tunashukuru Mungu. Na wachungaji wawili, tuko na main pastor anaitwa Pastor David Molu na mchungaji yule mwingine anaitwa Pastor Jane Musyoka.
Amen.
Those are my pastors.
Amen. Amina. Wamekupa ruhusa ya kufika hapa?
Wamenipa ruhusa manake nimeshawaambia kwamba nitakuwa hapa leo. So wanajua.
Amen. Tunashukuru Mungu. Asante sana. Tunawashukuru pia kwa kuruhusu wewe ukaweza kufika mahali hapa. Haya basi, wakati uliamua kwenda studio, ulikuwa umejiandaa vipi? Ulikuwa na nyimbo ngapi ndio uende studio? Na safari yako ya kwenda studio ilikuwa vipi?
Nyimbo nilikuwa nazo nyingi because nilianza kuandika nyimbo. Sasa kuandika nyimbo officially kabisa nilianza kuandika nikiwa class 8. So ikawa niko na kitabu changu nimeandika tu nyimbo. Kwa hivyo nikaandika nyimbo, nikaandika nyimbo. Nilipokuja AIC Tudor, that was 2002. Ndio nilifika Tudor. Nikaingia kwa praise and worship, nikaingia kwa kwaya, lakini kipawa kikawa bado kinanichoma tu. Kinanichoma tu, nasikia a. Nilikaa sana. Nilikaa muda mrefu kitambo nje nitoe hiyo kanda. Haikuwa rahisi. So niliimba pale kwaya, nikafanya huduma pale mpaka 2013. Mungu akanitumia mtu.
Amen. Ikawa vipi sasa?
Kuna mzee tu alikuwa pale kanisani na alipenda tu uimbaji wangu. Alisema tu nambariki, akawa tu kila wakati, Linah, hii uimbaji wako itaishia hapa hapa tu. Nikamwambia sasa mimi sina la kufanya baba, because sasa sina la kufanya. Akaniambia hapana. Siku moja ni kama ilimchoma sana. Baada ya ibada akaniita akaniambia, hebu njoo. Niitie mume wako. Tulipoenda pale akasema mimi nataka kufanya kazi na hii kipawa. Mzee tu ambaye amekuwa pale muda mrefu tu. Nikamuuliza nifanye, akaniuliza wewe kwani kutoa nyimbo ni pesa ngapi? That is the question. Sasa nikawa nina nyimbo, akaniambia una nyimbo ngapi? Nikamwambia nina nyingi, lakini nataka kutoa tu 9.
Jamani.
Akaniambia kwani kutoa 9 ni nyimbo 9 pesa ngapi? Nikamwambia maana nilikuwa nimeshafanya window shopping. Unajua ukitaka kitu unakifanyia window shopping. So unakaa na budget kwa kichwa.
Hata kama unajua hauna uwezo.
Kwa hivyo budget, nilikuwa na imani ya kwamba siku moja nitakuwa mwimbaji mkubwa.
Amen.
Hiyo ndio imani nilikuwa nayo. Kwa hivyo sikuwa na shaka nayo. Kwa nikamwambia ukinipa 60,000 nitatoa wimbo. Akaniambia only 60,000 imekalisha kipawa miaka yote hii hapa. Hiyo si pesa. Aliniambia hivyo. Jiandae kwenda studio. It was on Sunday. Na Monday akaniambia njoo uchukue pesa. He gave me 60,000 cash money.
Wewe hujashughulika, ni Mungu amehusika.
Mimi sikushughulika, Mungu alishughulika tu.
Inanipa raha.
Asante, tunashukuru Mungu.
Amen.
Kwa hivyo sasa ukaenda studio ukarekodi nyimbo zako.
Nikaenda studio nikarekodi, nikamaliza recording. Kama record akaniambia ukimaliza recording niletee nisikize. Nilipomletea akasikia, akaniambia nyimbo tamu. Sasa zaidi ya hapo ni nini? Nikamwambia ni shooting na ni pesa pia. Akaniambia jiandae kwenda shooting, usiniambie mambo ya pesa.
Ah.
Volume 1 naigharamikia yote, uende ufanye kazi ya Mungu.
Amen. Huyo ni Mungu.
Huyo ni Mungu jamani. Akanisaidia, akanipatia 100,000. Akaniambia katoe picha.
Ah.
Mimi niliona Mungu.
Amen.
Yaani ile kung'ang'ana, sikung'ang'ana kanda ya kwanza. Mungu alitengeneza njia tu.
Amen. Kwa hivyo unaposema hivyo Linah Mumo, unaweza zungumza vipi na yule mtazamaji ambaye anatutazama na labda yeye huamini ya kwamba Mungu anaweza pitia kwa njia ya kipekee kama hiyo, kwa sababu hata mimi imenipa changamoto, Imenifurahisha zaidi na nikajua kwamba kweli Mungu yuko.
Imekupa changamoto. Mungu yupo.
Lakini kuna mtu ambaye labda aamini Mungu ana njia zake za kufanya miujiza, kwa sababu ule ulikuwa muujiza. Huyu si mtu ambaye umeenda kumzungumzia, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu amehusika, akaweza kukubariki kwa njia ile.
Ndio. Mungu alihusika. Ndio.
Huyu mtazamaji zungumza naye.
Kwanza mimi nilipoingia katika, nilipojua nitakuwa mwimbaji, kuna kitu kimoja niliomba Mungu. Nilikuwa nasikia sifa zingine, sifa mbaya mbaya za uimbaji, ya kwamba mwimbaji anaweza sponsiwa na mtu akamsponsor na ikawa kuna vitu apart from kusponsor, kuna vitu vingine pale wanafanya ndio sasa hawezi kutoa nyimbo.
Ambazo hazimfurahishi Mungu.
Nikaambia Mungu hapana. Sasa wimbo ukitoa through that, huu wimbo hautakuwa unamtukuza Mungu, kwa sababu kwanza umefanya dhambi ndio ukapata pesa ya wimbo. Kwa hivyo niliambia Mungu sitaki nitende dhambi ndio nipate uimbaji. Hapana. Kwa hivyo waimbaji wengi wamejua, wamekosa matumaini na kujielewa kwamba kuna Mungu anayefanya njia. Kuna Mungu, kumwambia Mungu ya kwamba niko na huduma. Unajua hii ni kazi ya Mungu jamani.
Kweli.
Hii si kazi yetu. Kazi ya Mungu mwenyewe. Alipokuita anaita na ana provide. Kwa hivyo ukielewa kwamba is God who provides, utamngojea.
Amen. Amen.
Nilimngojea miaka mingi sana.
Na kungojea nao si rahisi.
Na kungojea nayo si rahisi. Na wengi walikuwa wanakuja wananiambia fanya fanya hivi at least nikutolee.
Tunaweza kusaidia.
Sasa kusaidia na mwangalia najua huyu kunisaidia kwake si kwa genuine. Namwambia hapana.
Hakutabariki Mungu, hakutampendeza Mungu.
Lakini Mungu aliponiletea, mwenye aliniletea aliniambia niletee bwana yako. Huyo ni mtu ambaye ndani yake alikuwa ana chochote kibaya.
Ako na uwazi.
Akamwambia my husband ya kwamba nataka nimsupport mke wako kutoa nyimbo. So huyo ni mtu ambaye alikuwa ana chenga chenga.
Kweli.
Kwa hivyo ni kuamini Mungu ya kwamba anaweza. Sio lazima ufanye dhambi na mtu ili aweze kusupport huduma. Maana huduma haitaenda mahali, itakwama tu. Ukatoa siri itakaa nyumbani.
Kweli.
Na haitahudumia watu.
Asante. Haya, mtazamaji wangu, naomba nitambue jumbe zako. Kwako wewe ambaye ndio unaungana nasi sasa, kuna mambo mengi ambayo tunafanya tukiendelea kuzungumza na mwimbaji wetu ambaye ni Evangelist Linah Mumo. Siku ya leo nikakwambia kwamba tuna nyimbo tatu ambazo naomba upigie kura wimbo moja. Wimbo wa kwanza ni wake Evelyn Muthoka, wimbo unaosema Surrender. Wimbo wa pili ni wake Stephen Kasolo, wimbo unaosema Mwaka wa Overflow. Wimbo wa tatu ni wake Rose Muhando wakishirikiana na Nelius Isaac, wimbo unaosema Usinikoroge. Pigia kura wimbo moja. Jambo lingine, request yako siku ya leo ni gani? Jambo la tatu, mtazamaji wangu, kuna mtu yote ambaye amesherehekea siku yake ya kuzaliwa kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya leo, nijuze. Jambo la nne, nikakuuliza hivi, Mkristo anapotambua ya kwamba amemkosea mtu mwingine kwa maneno yake, kwa kinywa chake, akazungumza mambo na yakamuudhi rafiki yake, yakamuudhi jirani, yakamuudhi mwenzake pale kazini, anapaswa kufanya nini? Naomba uniruhusu mtumishi wa Mungu niweze kutambua jumbe kidogo hapa.
Tambua.
Tafadhali. Hapa kuna ujumbe unaosema ni Clara from Bungoma, my bro Dennis Gift anasherehekea birthday yake leo. Maeneo ya Bungoma. Asante sana Clara. Happy birthday to Dennis. Happy birthday to you Dennis. Unapoendelea kusherehekea siku yako ya kuzaliwa leo, Mwenyezi Mungu aendelee kukupa neema zaidi. Ujumbe mwingine unasema nichezee Stephen Kasolo, ni Mama Setrin wa Mount Elgon. Asante sana. Ni Meshak Muthoka nikiwa Kitengela International School, wimbo wa Muthoka na Rose Muhando. Asante sana Rose Muhando. Mimi Simon Kosgei nikiwa Chepkimia Kimgulmet PAG. Nashukuru sana kwa kura yako. Kura kwa Rose Muhando. Nashukuru sana. Nirudi kwako mtumishi wa Mungu. Sasa Mungu amekupa kibali, umerekodi.
Ndio.
Baada ya kurekodi zile nyimbo za kwanza, uliweza kufikia vile malengo yako yalikuwa, matarajio yako uliweza kuyatimiza kwa ile albamu ya kwanza, ama mambo yalikuwa vipi?
Albamu ya kwanza kwanza huwa ni albamu ya kujimarket. Tunaitanga marketing because ni wakati ujulikani na mtu kabisa, unajulikana tu pale kwenu kanisani.
So unaianza sasa marketing, na marketing ni ngumu. My dear, marketing ni ngumu sana. Nilipotoa hiyo kanda, nyimbo zilikuwa nzuri, zilikuwa zinabariki, lakini ilikuwa inabidi nipigie mchungaji simu nimwambie mchungaji, naomba tu nije kanisani Jumapili nihudumu. Na kwa sababu umeomba, I will expect kitu. You use your own fare, uende na urudi. Na Mungu aitwe Mungu.
Amen.
Kwa hivyo albamu ya kwanza yote ilikuwa ni ya kujimarket. Ndio.
Na baada ya hapo kwa sasa una nyimbo ngapi?
Kuna nyimbo almost 40. Manake niko na volume 1 nilitoa 9 songs, volume 2 nikatoa 8 songs, volume 3 nikatoa 7, volume 4 nikatoa 7. Na sasa hii niko na volume 5 ambayo naendelea kuandaa. Iko na almost 8 songs. So niko na nyimbo nyingi.
Amen. Amen. Na siri yako ni gani, Evelyn? Kwa sababu ninapotazama nyimbo zako unapata ya kwamba kuna mahali Mungu amekuweka ambapo unapata nyimbo zako kama vile nilikwambia kwamba mimi kwanza zilinichanganya kuchagua zile nyimbo ambazo tutacheza kwanza, nikijua kwamba uko na nyimbo nyingi, kwa sababu nacheza huu wimbo napata nadhani nimecheza the best, napata bado kuna wimbo mwingine bora zaidi. Siri yako ni gani kwa uimbaji?
Siri ya uimbaji ni kukaa ndani ya Yesu tu na neema ya Mungu peke yake. Unajua unapoimba wimbo ukiwa na Yesu ndani, unajaribu kila wakati Mungu anakupa material. You don't need kwenda pale upige scandal upate material ya uimbaji. That's what people are doing now. And ndio sababu ndio kazi uimbaji tunafanya sasa. Unataka utafute kitu upate material because the Holy Spirit afanye kazi ndani yako. Mimi nimemwalau Roho wa Mungu afanye kazi na anifundishe. So kila wakati mimi napata tu nyimbo mpya. Kila wakati napata tu nyimbo mpya. Nikitoa inabariki watu. So it is just by the grace.
Amen.
Ni kwa neema tu ya Mungu.
Ni neema.
Ni neema tu peke yake.
Na nyimbo zako unazipata kwa njia gani?
Nyimbo zangu ninazipata tu. Wakati mwingine nimeketi tu. Wakati mwingine pia napitia situation, Mungu aniletea wimbo. Like mwambie Yesu ilikuwa situation na Mungu akaniletea wimbo.
Amen. Na wakati ambapo tunazungumza hivi, kulingana na wewe, ni wimbo gani ambao watazamaji na wasikilizaji wanapenda katikati hizo nyimbo zako zote?
Nyingi, lakini moja yenye na huwa naona kila mahali nikienda naambiwa imba hiyo, imba hiyo. Mwambie Yesu.
Amen. Na naamini tumeicheza. Tumeicheza huo wimbo, tumeucheza Mwambie Yesu. Huo wimbo Mwambie Yesu, mbona ukasema Mwambie Yesu?
Nilisema nimwambie Yesu manake wanadamu wanavunja moyo. Nilijaribu sana kuambia watu mambo yangu. Na wengi nilipowaambia walinivunja moyo.
Pole.
Mtu namwambia na nakusema kesho nasikia na kusema. So nilipokaa hivi nikajiuliza ni nani anaweza kaa na siri yangu? Ni nani anaweza tunza siri? Hata my husband hawezi tunza. Nikaona hata nani hawezi tunza siri? Mungu peke yake anaweza tunza siri yangu. So wimbo ukaja tu mwambie Yesu.
Amen. Amen. Asante. Na kuna wimbo mwingine ambao umeimba unasema nachechemea.
Nachechemea ya.
Nachechemea. Nachechemea. Huu wimbo mbona ukasema nachechemea?
Wajua mji huu wa Yerusalemu si rahisi, una vikwazo vingi. Wajua kuchechemea ni nini? Ni yaani kwenda tu pole pole na step by step na kuzifuata zile amri za Mungu.
Pole pole.
Yaani unaenda katika uvumilivu, katika hiyo patience yote hiyo ndio kuchechemea hivyo. Maana safari ya imani ina mambo mengi sana. Mpaka uchechemee pole pole ili hatimaye uone mji huu.
Ukiharakisha utajikwaa.
Ukiharakisha utajikwaa, ukiharakisha utafanya mambo ambayo hayafai, ukiharakisha utajuta, lakini ukienda pole pole tu Mungu akikuongoza, it will take time, but at the end of the day utafika hatima yako.
Utafika. Amen. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mtazamaji wangu, sijui kama una swali lolote kwa mwimbaji ambaye tuko naye siku ya leo, mgeni wetu ambaye ni Evangelist Linah Mumo. Ukiwa na swali lolote, tafadhali tuma ujumbe wako kupitia nambari yetu ya studio ambayo ni 0782705705. Endelea kutuma request yako, kura yako, mambo ya birthday, endelea kuniambia kulingana na wewe. Huyu ni Mkristo ambaye amemkwaza mwenzake, anafaa kufanya nini baada ya kujua kwamba amekosea kwa kumkwaza mwenzake? Mtumishi wa Mungu, Mkristo ndio huyu, amemkwaza mwenzake na amejua kwamba amemkwaza, na yeye anamwogopa Mungu na anasema kwamba ameokoka.
Ndio. Ndio.
Huyu Mkristo ambaye amekwazana anapaswa kufanya nini?
Nikitambua nimekukwaza, leo hii nitambue ya kwamba kweli nimekuumiza moyo. Hakunanga shortcut. Shortcut ni kuja kwako na nikwambie kweli nilikuumiza, naomba unisamehe. Na wewe kama Mkristo unanisamehe, na safari ya imani inaendelea. Lakini msamaha imetushinda.
Kweli ni kweli, kwa sababu unapata ya kwamba kuna watu ambao wanakosea wengine, wanajua kwamba wamekosea wengine, na bado kwa sababu ile roho ya kiburi anahisi ya kwamba yeye Ni nani anaweza, yeye ni nani aende kwa mtu fulani ama anaanza kudharau mtu, ati naenda kwa fulani nimuomba msamaha kama nani.
Ndio. Yeah.
Sasa ile roho ya kiburi inapomvaa inamtawala, anakosa kuomba msamaha.
Inapanda ya. Ehe. Unaona msamaha si kitu.
Mm.
Unaenda kuambia mtu nisamehe ni kama ujinga. No, no, no.
Mm-hmm.
Bwana Mwetegi alisema kwamba msamaha si ujinga.
Mm-hmm.
Hakuna, ni hekima hiyo ya kwamba nimekukosea and I need to do.
Ni hekima. Mm-hmm.
Na kwa sababu it is biblical. Unajua ni maandiko kwamba tunafaa kuomba msamaha.
Mm. Mm. Mm.
So ukinikosea, si nikuomba msamaha alafu safari iendelee. Because isipokuomba msamaha, even if I pretend ya kwamba it is well, it is not well.
Mm. Mm. Sikukosea, haiwezi kuwa.
Haiwezi. Maana bado umenibeba. Lakini wakati nimeenda kukwambia mimi jamani, ninakuomba unisamehe.
Mm. Mm-hmm.
Unaniambia mimi nimekusamehe. Imenitoka. Na amani inaendelea.
Amen.
Safari ya imani ni ndefu. Hii safari ni ndefu.
Mm. Na hata kama labda sitaweza kukusamehe, utakuwa umeondoa mzigo.
Jamani. Mimi hata wewe ukataa kunisamehe, mzigo wangu utakuwa nimeutoa. Na mbele za Mungu sitakuwa na lawama because nimeomba msamaha.
Mm. Mm. Unajua kuna watu ambao hata ukiwaomba msamaha hawasamehi, wana roho ngumu kabisa.
Wasamehe. Yeah.
Wanahisi ya kwamba kukusamehe ni kama watakuwa wamekusaidia, na wanasahau pia wao ni wanadamu, wao wanakosea.
Wanakosea pia ya.
Na zaidi ya yote tunamkosea Mungu, na kila wakati tukimkosea Mungu tunamwomba msamaha.
Ndio. Ndio.
Hivyo basi tunatarajia Mwenyezi Mungu atusamehe, na sisi wenyewe hatutaki kusamehe wanadamu wenzetu.
Kusamehe.
Jambo mbaya. Mungu atusaidie.
Haiwezi kwani. Mungu atusaidie.
Turudi kwako tena.
Amen.
Baada ya kurekodi nyimbo zimependwa, kuna wimbo ambao umeimba Urejesho.
Urejesho.
Huu wimbo unamaanisha nini? Ni nini unataka, jambo gani ambalo unataka litufikie sisi?
Wimbo huu niliuimba kwa sababu nilihitaji Mungu anirejeshee vitu fulani kwa maisha yangu zilikuwa zimepotea.
Mm. Amen.
Ndani yangu nilihisi kuna vitu vimepotea.
Mtazamaji, sikiza hili. Kama kuna jambo ambalo unahisi ya kwamba kuna mambo umepoteza kwa maisha, sikiza hizi ili tafadhali.
Kuna mambo ndani yangu nilihisi ya kwamba yamepotea.
Mm.
Na nilipohisi ya kwamba kuna vitu Ibilisi ameziiba ndani yangu, nikazidi kuambia Mungu, nahitaji tu uniregeshee.
Mm.
Ulipomregeshea Ayubu, ulimregeshea na akawa na amani na furaha yake karudi.
Mm-hmm.
Mungu, ninahitaji pia urejesho huu.
Amen.
Na wimbo huu ulipokuja, uliminister kwa watu wengi na watu wengi waliupokea na wakaupenda. Kwa sababu watu wameibiwa na ibilisi bila kujua.
Na hata sasa.
Unaibiwa akili, unaibiwa mali, vitu vingi vimeibwa, hata vya kiroho vimeenda. Lakini hatujajua kwamba kuna vitu vinahitaji kuwa restored. Na nani anaweza kurestore mambo haya?
Mm-hmm.
It's only God. Kwa hivyo urejesho upo kwa ajili ya kila mtu.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa hivyo tukaweza kurejeshewa, tunafaa kufanya nini?
Kurejeshewa ni kukaa ndani.
Mm.
Ukikaa ndani ya Yesu vizuri, ukikaa naye vizuri, your relationship iwe sawa na Mungu. Maana Ayubu baada ya kupoteza hakulalamika.
Mm-hmm.
Wakati mwingine tunapoteza na tunalalamika.
Mm.
Unapata kwangu nimepoteza kitu, tuseme kama nilikuwa kazini na kazi imeisha, ninaanza kulalamika. Na nalalamikia Mungu, namlalamikia.
Mm-hmm.
At the end of the day Mungu ataregesha ile kazi kwa sababu ndani yangu kumejaa malalamishi.
Malalamiko.
Lakini wakati nimemshukuru Mungu, Ayubu alisema ya kwamba ulinipa na umetwaa, jina lako libarikiwe. Hapo Mungu akaona ya kwamba kweli huyu mtu ananipenda kuliko mali, akampa. Kwa hivyo mali tulizo nazo ni za Mungu, na akichukua muombe vizuri aregeshe. Maana at the end of the day mimi na mali zote ni mali ya Mungu.
Amen.
Amen.
Asante, tunamshukuru Mungu. Naomba nitambue jumbe zingine hapa, alafu tutakuwa tunaendelea. Mtazamaji, nashukuru sana kwa jumbe zako ambazo unaendelea kutuma hapa. Naona kuna ujumbe unasema hivi: nashukuru sana kwa hiyo kitabu ya Mithali, nimejifunza. Nashukuru. Mimi Benson Kundu, niko Kitale Matisi. Asante sana Benson. Ni Josephine Musyoka kutoka Mutanda Kitui. Wimbo ni msaada wangu. Nashukuru sana Josephine ukiwa maeneo ya Mutanda. Rose Muhando, mimi Simon Kosgei, huo ujumbe na mimi nimeutuma mara ya pili, nashukuru zaidi. Kuna ujumbe unaosema nichezee ya Rose Muhando nikiwa West Pokot. Habari ya West Pokot, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ujumbe wako. Unasema hello, salimia Linah Mumo sana, namwambia amesalimiwa ni John Kiasio na watazama nikiwa Mombasa.
Nimezipokea.
Asante, amezipokea.
Nimezipokea salamu zako.
Aha, Titus Nyamai from Facebook, from class ndio ulianza kuimba, much blessing.
Amen.
Amebarikiwa.
Amen.
Ujumbe mwingine hapo unasema watching heko kwa mwimbaji Linah, Mungu azidi kumtia nguvu.
Amen.
Asante sana kwa jumbe zako.
Asante sana.
Kura yako siku ya leo katikati ya nyimbo tatu, Evelyn Muthoka, Stephen Kasolo na wimbo wa Rose Muhando akishirikiana na Nelius Isaac. Kura yako ni kwa wimbo gani? Request yako ni gani? Birthday ni ya nani? Kisha kabla nisahau, nikawa nimekujuza ya kwamba director wangu ana birthday siku ya leo, anasherehekea siku yake ya kuzaliwa leo. Nataka kujua jina lake?
Anaitwa Joy Nzula. Hivyo basi happy birthday to you Joy Nzula, nakupenda sana. Tunashukuru sana kwa kazi yako nzuri ambayo unaendelea kufanya hapa Undugu TV. Hivyo basi naomba nipate jumbe zako zaidi kupitia nambari yetu ya studio ambayo ni 0782705705. Nirudi kwa mgeni wetu siku ya leo. Lina, katika uimbaji wako ni nani ambaye umemtazamia sana hapa nchini Kenya?
Ndio. Mimi rafiki na menda ni Peace Mulu.
Amen. Asante.
In fact ndiye aliombea kipawa yangu.
Amen.
Tulikutana naye Kadhidhiama AIC.
Mhm.
Kitambo sana, that was 2013 ama 2012 hapo.
Mhm. Mhm.
Na tulipokutana naye tulikuwa kwa harusi, alikuwa amealikwa kama guest singer. Na sisi tulikuwa tumeenda harusi tu ya our member. So tukawa tu tuko praise and worship.
Mhm. Mhm.
So tukaimba tukaimba, baadaye akaniambia kuna kitu ya Mungu.
Mhm.
Kuna kitu ya Mungu. Sijui kama umejua, nikamwambia ya najua, lakini nahitaji Mungu.
Mm.
Aliniambia piga magoti tu, akaniekelea tu mkono kwa kichwa na akaniambia pokea uimbaji wako.
Mm. Mm. Amen.
Haikuchukua muda nikaanza kuimba.
Mhm. Asante. Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na katikati hizi nyimbo zako, wewe unapenda wimbo gani sana? Katikati hizi nyimbo zako, unapenda wimbo gani zaidi?
Hiyo swali ni ngumu because ukitoa kila wimbo wanapenda. Hiyo swali ni ngumu.
Unaziangalia unaona ziko sawa?
Ai, hiyo swali ni ngumu sana kwa sababu sasa kila wimbo unapenda.
Kulingana unazipenda zote.
Yaani mimi nazipenda tu zote, siwezi kuambia ati huu ndio wimbo napenda zaidi. Lakini kuna wimbo umenijenga zaidi, unaitwa Osa Vinya. Umenipa kuendelea.
Huu wimbo pia mimi unanibariki zaidi, na nikawa nimekuambia kwamba katikati hizi nyimbo zote huu ndio ule wimbo ambao nilipenda zaidi.
Osa Vinya.
Na mbona ukasema Osa Vinya?
Unahitaji safari ya imani hii.
Mm.
Inahitaji kila wakati unapata nguvu za kuendelea.
Mm.
Unasikia umeenda chini hivi, unasikia kabisa haupo. Huduma inapigwa mpaka na wapendwa ambao uko nao kanisani, wanakutandika kabisa.
Mm.
Unahitaji nini? Kupata nguvu tu na kuendelea. Kwa hivyo Osa Vinya, maana kuna Mungu hutengeneza njia.
Sababu
Alipotengeneza kwa wana wa Israeli, anakutengenezea na ashindwi.
Kwa hivyo usikae tu hapa uumie.
Mimi nimepigwa hii huduma, nimetandikwa. Ingekuwa sina wito, ningekuwa nimesarenda.
Mm. Mm.
Lakini nashukuru Mungu maana kuna wito. Nikipigwa Mungu ananitia nguvu za kuendelea.
Kwa hivyo kuna kipindi ambacho mwimbaji anaweza fika mahali akate tamaa.
Yes. Kwanza nakata tamaa, unaambia Mungu nimeacha kuimba. Kama hii ndio kazi nimeacha.
Na Lina, nikuulize basi, mtu akifika mahali aseme nimeacha kuimba, Mungu ana hasara?
Mungu hana hasara, ni wewe una hasara. Lakini nafikia wakati kama mwanadamu unavunjika moyo.
Mm.
So unahitaji mtu wa kutia moyo wa kuendelea.
Mm. Kwa hivyo unaweza zungumza vipi na mtazamaji ambaye yeye huwa hapendi, akiumia tu anatulia peke yake.
Akiumia anatulia peke yake.
Hataki kuungana na watu wengine ama kuzungumza na watu wengine. Hata ingawa pia ukawa umetuambia kwamba wengine pia ukiomba ushauri wanakusema.
Ya, si kila mtu, lakini naamini ya kwamba katika maisha haya huwezi kosa rafiki hata mmoja.
Mm-hmm.
Mtu tu wa kumwendea tu na kukaa na yeye na kumweleza.
Kumwamini.
Hawezi kuwa wabaya wote. No, unless you have a problem.
Amen. Sijui leo ni mahubiri ama ni uimbaji tunazungumzia.
Kwa hivyo kuna mtu ukiumia unaweza ongea na yeye akakwambia hiyo si kitu, pata nguvu na uendelee. Kama mimi nilipitia zaidi ya ina nikaendelea. So yeye amekutia moyo.
Amen. Mtazamaji, una swali lipi kwa mtumishi wa Mungu siku ya leo, mwimbaji Linah Mumo? Nikiamini kwamba nyimbo zake zinaendelea kuwa za baraka kwao, kwa sababu tumecheza nyimbo nyingi zake, na hata hivi sasa tutaenda kupata mapumziko mafupi na tutakuwa tunapata wimbo wake wa Osa Vinya ili tukaweze kurudi baadaye. Naomba tafadhali tupate huo wimbo wa Osa Vinya na wewe uendelee kutuma jumbe zako.
Jawabu Studios.
Osavinya imwa, osavinya, niasya osavinya, kwinga yuse wasanzia. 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 Niyetambenye mumaida nane niye nangala. Niyetambenye mumaida nane niye nangala. Indingewa wasa kweli wasya wa ukumbao. Wasya nguma matheoni wasya wa ukumbao. Nivyukite Yerusaleme na mwaki ninyengai. Nasyanjukite na mwaki nyenzunga wanengai.
Nietambye mumaida nane niye nangala. Nietambye mumaida nane niye nangala. Indingewe wasa kweli wasya wa ukumbao. Wasya kuma matheoni wasya wa ukumbao. Nithyukite Yerusaleme na mwaki ninye Ngai. Na syanthukitwe na mwaki nye nzunga wane Ngai. Osa vinya osa, osa vinya niasya osa vinya kwinga yuseva sanzia. Osa vinya, osa vinya, osa vinya, osa vinya niasya osa vinya kwinga yuseva sanzia. Nesila maundu momu na maitonga makanielete va. Kumbe nakosete mwakumanya mwendo anjai nimanya. Tena mukti wakau ule usova sanzia. Yuni na wathi wa ukusi na tano sevisenzia. Nesila maundu momu na maitonga makanielete va. Kumbe nakosete mwakumanya mwendo anjai nimanya. Tena mukti wakau ule usova sanzia. Yuni na wathi wa ukusi na tano sevisenzia. Haleluya. Osa vinya mwendo, osa vinya niasya osa vinya pinga yuseva sanzia. Osa vinya mwaito, osa vinya niasya osa vinya pinga yuseva sanzia. Niasya syana sya Isilaeli syathi Ũkanga Mũtune. Ngaliko ngaliko vena iĩma na mbee woo nĩ kĩw'ũ. Ĩndĩ aingĩ moo makesilya mwisho woo kũthela. Endwa ve Ngai mwĩki wa syama aseũvisye nzĩa. Nĩasya syana sya Isilaeli syathi Ũkanga Mũtune. Ngaliko ngaliko vena iĩma na mbee woo nĩ kĩw'ũ. Ĩndĩ aingĩ moo makesilya mwisho woo kũthela. Endwa ve Ngai mwĩki wa syama aseũvisye nzĩa. Haleluya. Osa vinya mwendwa, osa vinya maũndũnĩ maku, osa vinya kwĩ Ngai ũseũvasya nzĩa. Kwĩ Ngai ũseũvasya nzĩa. Osa vinya evo, osa vinya niasya osa vinya kwĩ Ngai ũseũvasya nzĩa.
Ai, ete wathi jawabu we. No kuna ngita ya solo vanini.
Ai, nũseũvisye nzĩa mwĩa. Nũseũvisye nzĩa. Ai, nũseũvisye nzĩa mwĩa. Nũseũvisye nzĩa. Kĩla Ũkanga Mũtune mwĩa. Nũseũvisye nzĩa. Mwana kĩla Ũkanga Mũtune Yesũ. Nũseũvisye nzĩa. Awe Ngai wĩ vinya kwakwa. Nũseũvisye nzĩa. Ũnengete vinya mwingĩ Yesũ. Nũseũvisye nzĩa. Ũnengete ũsindi mwĩa. Nũseũvisye nzĩa. Maũndũnĩ makwa onthe. Nũseũvisye nzĩa. Ona mũsyĩ ũkanenga mwĩa. Nũseũvisye nzĩa. Huduma yaku ũnengete Yesũ. Nũseũvisye nzĩa. Ĩvinda maitha mokitomina. Nũseũvisye nzĩa. Ĩvinda maitha mokitomina. Nũseũvisye nzĩa. Ũkamatunga netina mwĩa. Nũseũvisye nzĩa. Ũkamatunga netina Yesũ. Nũseũvisye nzĩa. Yesu nĩ kĩvindu tendelya mwĩa. Nũseũvisye nzĩa. Yesu nĩ kĩvindu tendelya mwĩa. Nũseũvisye nzĩa. Haleluya. Nũseũvisye nzĩa.
Yesu nũseũvisye nzĩa.
Nũseũvisye nzĩa.
Ona amaitha moka maingĩ ata, nosete vinya kwosa. Woo! Yesu, ate wĩ mũseo we. Sanda Mwĩai, nũndũ wa ũseũvya nzĩa. Ui, ui. Siva nzĩlo sya ũsindi nũndũ wa kũseũvĩsya nzĩa. Ai, ai.
Haleluya.
Maneno yenye umeyatoa yameumiza watu. Na wewe utaheal, lakini maneno yatabaki pale pale. Kwa hivyo ni kujicontrol tu katika usemi wetu. Maandiko yanasema ya kwamba ulimi huu ni kiungo kidogo, lakini madhara yake ni makubwa mno, matokeo yake ni makubwa.
Kweli.
Kwa hivyo ni to avoid kuongea maneno makali makali. Hata wakati umejihisi ya kwamba una hasira nyingi, it's better kunyamaza. Maana kuna matokeo makubwa utakayoyafanya. Na baada ya wewe umeheal na umerelax, utasikia alisema. Nafikiri unaona hata wanasiasa wakati mwingine wanaongea na zinabaki kwa mitandao. Yeye ameshamaliza, lakini nasikia alisema, alitukana huko akafanya hivi, because ni matokeo ya maneno.
Asante. Sitakuwa na la kuongezea zaidi, lakini epuka kuongea maneno makali ukiwa na hasira, kwani hasira zitaisha ila maneno yatabakia.
Itabaki.
Kuna jumbe hapa zinasema hivi: watching heko kwa mwimbaji Linah, Mungu azidi kumtia nguvu.
Asante sana. Amen.
Nimependa sana kujiamini kwake katika uimbaji na hasa uvumilivu alikuwa nayo kuzitoa hizo kanda zake.
Amen.
Naomba Mungu amweke kuwa mfano kwa wengine.
Amen.
Hongera. Ni Meshak Muthoka Fanis kutoka Mwiki, Nairobi.
Amen. Asante.
Napenda nyimbo zake zote.
Amen.
Linah, you are very smart sana, unagotewa na my customers sana.
Oh yes, thank you.
Osavinya by Linah, my favorite. Hiyo wimbo ameimba inanitia moyo. Fred Mbwika.
Amen.
Ni Karen kutoka Mlolongo, mwambie mgeni.
Friend Bwika, by the way, ndiye producer wangu.
Amen.
Ndiye alinishoot huo wimbo. Na ndiye alinipa your number.
Amina.
Ndiye aliniconnect na wewe.
Asante. Tunashukuru Mungu.
Amen.
Aya, anasema napenda nyimbo zake. Kura kwa Rose Muhando ni Elkana kutoka West Pokot. Kabla sijajua ni wimbo gani ambao umeshinda, basi kwa ufupi sana kwa sababu ya wakati, naomba wasalimie watazamaji kwa lugha ya nyumbani.
Lazima lugha ya nyumbani.
Si lazima, lakini kidogo tu.
Unajua hii station ya Kiswahili.
Ukizungumza na nyumbani itakuwa raha zaidi, ni tamu. Kwa sekunde moja.
Oh, kwa sekunde moja. Nienda mukethia alama mbili kesi. Acha kwanza nichanganye tu. Nikianza na kuna watazamaji, kuna watu mashabiki waliniambia kutoka kitambo ya kwamba ukiingia tu studio nisalimie. Kuna mmoja anaitwa Kana Tina, nampenda tu, ndiye amesema ma customers wote wamenigotea. Pokea salamu zangu ma, na asante kwa kunisikiza. Kuna Flo Mwikali, kuna Ngili wa cha wangu. Sasa kumsalimia pia Bishop Kawele Junior, MCFM, amepromote nyimbo zangu. Ni vizuri kumsalimia.
Na pasta wako, mchungaji wako.
Nakuja hapo. Nasalimia pia kuna mtu nimesahau wa maana sana. My husband.
Amen.
Jamani, achana na yeye. Acha niseme tu kidogo, ndiye amenioa na amenipa freedom ya kuhubiri Injili.
Asante.
Nashukuru kwa ajili yako Mr. Mumo na wanangu wote wawili. Barikiweni mkiwa pale Mombasa. Najua kwamba salamu zangu zimewafikia pale.
Asante.
My pastor, Pastor David Mulu, pokea salamu. Pastor Jane Musyoka, pokea salamu pia kwa ajili ya kuniruhusu na kunidhamini tu kuja hapa.
Asante.
Asanteni.
Tunashukuru sana. Tumeshukuru kwa muda wako. Mungu akubariki na akuinue zaidi. Hongera sana, Mwenyezi Mungu aendelee kukutumia zaidi.
Amen.
Tunashukuru pia kwa muda wako. Wasalimie wote watu wa Mombasa. Umesema Tudor.
Nitawasalimia Tuda.
Tuda. Asante. Hivyo basi zako kwa jumbe zako zote, Mwenyezi Mungu akubariki. Tutakuwa tunapatana tena ndani ya show hii siku ya Jumapili kuanzia mwendo wa saa 7:30 hadi mwendo wa saa 10. Usikose kumfuatilia mtumishi wa Mungu Evangelist Linah Mumo katika nyimbo zake. Hivyo basi kwa heri kwa sasa, ila tuombe kwa ufupi sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante sababu umetusaidia, umekuwa nasi. Pokea sifa na utukufu ukiwa kitini chako cha enzi. Namshukuru na kushukuru Mungu kwa ajili ya mtazamaji wangu, endelea kumbariki na kumuinua zaidi. Tuonekanie kwa mambo yote. Pokea sifa na utukufu ukiwa kwa jina la Yesu Kristo ukiwa kitini chako cha enzi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina.
Amen.
Hivyo basi kwa heri kwa sasa.
Asante.
Bye bye.
Kwa heri, bye bye. I love you all.
Naitwa Magdalene Munyambo.
Linah.